Baba, ninasema asante kwa ajili ya kipindi kizuri tunachokiingia tena cha neno. Sema na kila mmoja wetu, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Fungua fahamu zetu tuweze kupata na kuelewa unachotaka kusema nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama unapenda kuandika somo letu leo, tunajifunza kichwa Tunaye Mungu Atufichaye. Kichwa cha somo leo kinasema Tunaye Mungu Atufichaye. Unaweza kurudia yale maneno? Naomba rudia hayo maneno tafadhali. Sema tena. Ya, unaweza kusema kwa sauti hata kama unaandika, taka vizuri. Na mimi nitapenda nikupeleke pole pole hata kama muda umekwenda sana, lakini Mungu atanipa neema nione jinsi ya kupeleka pole pole. Tunaye Mungu atufichaye. Na nitaongelea vipengele viwili tu. Kipengele cha kwanza ninachokiongelea leo, kipengele cha kwanza kinasema yupo Mungu atuonaye tunapojificha. Hicho ni kipengele chetu cha kwanza. Yupo Mungu atuonaye tunapojificha. Kipengele chetu cha pili kinasema tamani Mungu akufiche. Tamani Mungu akufiche. Wateule, haleluya. Somo letu linasema nini? Tumesema tutajifunza vipengele vingapi? Cha kwanza kinasemaje? Yupo Mungu atuonaye tunapojificha. Na kipengele cha pili kinasemaje? Amen. Hebu fungua Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10. Msomaji anayeweza kusoma vizuri kwa kufuata vituo vizuri na macho yake bado yameokoka anaweza akasoma.
Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 10, Biblia inasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Amen.
Amen. Wasomaji wa Biblia, ni nani aliyeyasema haya maneno? Adamu. Tunaelewa kwa mujibu wa Luka sura ya 3 mstari wa 31, Biblia inasema baba yake na Adamu ni Mungu. Mmenielewa ninachokisema? Luka 3:38 ni Luka 3:38. Inasema baba yake na Adamu ni Mungu. Yaani Adamu ni wa Mungu. Katokana na Mungu, hana baba hana mama, ndiye wa kwanza kuumbwa. Na Mungu alitaka awe na fellowship, awe na ushirika wa kudumu na huyu mtu aliyemuumba, kwa sababu amemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu kampandia bustani nzuri, akampa matunda ya kila namna, kamwambia kaa hapa ule ufurahi. Tunajua yuko mtu ambaye anaitwa Shetani, sijui niseme ni mtu au kiumbe kinaitwa Shetani. Akaja akamdanganya Adamu, katoka katika mapatano na Mungu wake, kaenda kinyume. Baadaye akajikuta yuko uchi. Mwanzoni alikuwa amezungukwa na utukufu wa Mungu, alikuwa hajioni kwamba yuko uchi. Biblia inatuambia Adamu alienda kujificha, yeye na mke wake aliyeitwa nani? Hawa. Muda wa adhuhuri, adhuhuri tunayoitaja ni saa 9 ya alasiri. Mungu akaingia katika bustani, akaanza kuita Adamu, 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 uko wapi?
Naomba niwaulize kanisa, Mungu alipoanza kumuuliza Adamu swali, hivi Mungu alikuwa hajui yuko wapi? Sasa alikuwa anajua, lakini anauliza uko wapi? Adamu kimya. Mungu akaita tena, wewe Adamu uko wapi? Na mimi nikisoma maandiko yangu sioni mahali ambapo Mungu alimuita Hawa. Kwa nini amuite Adamu? Kwa sababu ndiye waliyewekeana mapatano ya kuwa na fellowship, yani wawe na ushirikiano. Hawa alikuja kutokea kama sehemu ya Adamu. Sema amen. Yani mwanaume. Baadaye Adamu aliitika kutoka kwenye kichaka kule, akasema, Bwana, niko huku, niko uchi. Nani amekuambia kwamba uko uchi? Anasema, kwanza nimeisikia sauti yako Mungu, nikaogopa, nimeamua kuja kufanya nini? Kujificha. Kumbe hapa tunaelewa Adamu uelewa wake alikuwa anafikiri ile bustani yote ambayo Mungu ameijenga, Mungu haoni kitu. Kuna mahali Mungu haoni. Kumbe katika bustani yote jicho la Mungu likiangalia linaiona bustani nzima. Jicho la Mungu likiangalia linaona hata mdudu, chochote kilichoko kwenye bustani Mungu alikuwa anaweza kukiona kwa dakika ile ile. Adamu akasema nimejificha. Kwa nini ajifiche Mungu asimuone? Ni kwa sababu kapoteza ule uhusiano wake na nani? Na Mungu, mapatano yake na Mungu, inaitwa fellowship with God. Kapoteza. Kama unanifuata vizuri sema amina. Kama unanielewa vizuri sema amina. Mawazo yale yale ya Adamu watu wengi wanayo. Wanafikiri mimi nikifanya jambo fulani kwa siri Mungu hawezi kuniona. Nataka nikuhakikishie hivi, wanadamu wote duniani wanaweza wasione, lakini jicho la Mungu linakuangalia. Jicho la Bwana linaona. Ukifanya jema au ukifanya baya, jicho la Mungu linakuona. Kuna watu wengi wanafanya mambo fulani mazuri lakini kwa siri. Mnajua namna ile. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 18, anasema nawe ufungapo jipake mafuta kichwani, maana Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kumbe tuna Baba aonaye sirini. Lile jambo la siri unalolifanya liwe jema au baya, yuko Mungu anayeliona. Nasema yuko Mungu anayeliona. Unatenga muda wako, unasema mimi siku tatu hizi sili sinywi, najifungia ndani, nimsihi Mungu kwa ajili ya madhabahu. Niombee askofu wangu, niombee wachungaji, niombee wazee wa kanisa, niombee wake zao, niliombee kanisa. Hakuna atakayekuja kusema asante, na hakuna atakayejua kwamba umefunga na kumuuliza Bwana, lakini jicho la Bwana linaona. Na niwaambie kweli, kuna wengine hapa hawasimami hata madhabahuni kuhubiri, lakini ni watumishi wa Mungu wakubwa sana. Kuna anayenielewa vizuri? Tulikuwa na marehemu mmoja, alikuwa mtumishi wa Mungu sana enzi zile tukiwa vijana, anaitwa Andrea Shimba. Andrea Shimba alikuwa ni mtumishi mkubwa, ameinua watumishi wengi sana. Na siku moja akiwa kwenye maono akaona wamekwenda mbinguni, alafu watu wamepewa taji, akabaki yeye na bibi kizee mmoja, kabibi tu kako pale na yeye. Moyoni akasema, yani sasa zimebaki na taji mbili, moja iko chini, nyingine imeng'aa sana. Moyoni akasema ile inayopendeza sana ile ni ya kwangu, kwa sababu mimi ndio nimefanya mikutano mikubwa, nimewainua watu wengi kwenye huduma, na nimetumiwa na Mungu kwa miujiza na ishara na maajabu.
Ile taji, huyu bibi haoni kitu. Akasubiri sasa. Kasikia Andrea Shimba, naam, anaenda kwa Yesu. Yesu akachukua ile taji hafifu akamvika. Akamwita yule bibi akamvika ile inayong'aa. Yuko kwenye maono hapo, alikuwa anashuhudia kwenye mkutano. Akamuuliza Yesu, umesahau au uko sawa sawa? Akasema sijakosea. Akasema Yesu, kumbuka mimi nimefanya mikutano mikubwa sana Tabora. Nimekusanya nchi nzima. Mimi na wahubiri. Akasema sawa. Ulikuwa unaona miujiza inayotendeka, eh. Ulikuwa unaona watu wanavyobarikiwa, eh. Ulikuwa unaona jinsi Mungu alivyokuwa anakutumia ukisema watu wanapokea kwa amani kabisa. Ndio. Aliyekuwa anakuombea ni huyu bibi. Yeye ulikuwa humjui, hajagi kwenye mikutano, lakini akisikia unasimama anajifungia ndani, anaanza kulia, Mungu mtie mafuta mtumishi wako, Mungu mtumie. Kwa hiyo ule upako wote uliokuwa unauona madhabahu ni nani? Bibi kakubeba. Kwa hiyo bibi amepata thawabu kubwa kuliko wote. Aona sirini atakujaza. Yuko mtu ambaye anaweza kufanya jambo likawa ni kubwa, lakini na watu wasijue. Wakati tunajenga hili kanisa, kuna mtu alinipa tofali 600. Tulizisomba kutoka maeneo hayo. Sijui kama wengine wanakumbuka kipindi kile. Mnakumbuka? Tofali 600 tuliyasomba wote. Si mnakumbuka? Lakini hakutaka nimtangaze, mpaka hivi wengi hawamjui. Na sio mshirika wa hapa. Tofali 600. Kule kokote aliko, Mungu lazima afanye kitu. Kwa nini? Kwa sababu anafanya bila mtu kujua, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Nasema Mungu wangu anajua. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu, iwe kwa wazi, iwe kwa siri, Mungu wetu anajibu. Na niwaambie kweli, iko siku tukisimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu tutashangaana. Unasema mbona fulani alikuwa anaonekana mshirika wa kawaida, mbona leo ndio anaonekana mbinguni, ndio yuko viwango vya juu, kwa wenye taji za viwango grade 1 yumo. Anakuambia huyu unayemuona ndiye alikuwa amelibeba kanisa kwa maombi yake, ndiye alilibeba kanisa kwa utoaji wake, ndiye alibeba kanisa kwa ushuhudiaji wake, ndiye alibeba kanisa kwa kuwatia moyo watu, ndiye alibeba kanisa kwa mambo mbalimbali. Tutawashangaa, tutasema Bwana ni Mungu anayetenda haki. Haleluya, haleluya. Nasema tuna Mungu anayetuona. Kama Mungu anaweza kutulipa mema kwa wale wanaotenda mema, na anaona wote wanaotenda mema, yeyote pia anayetenda jambo lisilofaa, jicho la Mungu linafanya nini? Linamuona. Akili za mwanadamu kama nilivyosema ni kama Adamu yule wa kwanza. Anaweza kufanya jambo fulani la kipuuzi, alafu akasema la, mimi mjanja kweli kweli. Katika Mithali sura ya 7 inasema mpumbavu amefanana na mtu alaye nyama alafu akafuta mdomo wake. Alafu anawaambia watu mimi sijala chochote. Kwa wanadamu utadanganya sana, kwa wanadamu utalaghai sana, lakini jicho la Bwana linaona. Miaka ya leo, kwa nini nasema hivi? Miaka leo tumefikia kipindi kibaya sana. Tufike mahali pale pa Ufunuo wa Yohana kwamba mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, lakini mtakatifu azidi kufanya nini? Kujitakasa, na mwenye haki azidi kutenda haki. Kwa nini? Kwa sababu watu wamefika mahali wamemzoea Mungu na mambo yake. Watu wamefika mahali wamezoea huduma. Mtu anafanya upuuzi huko, anafika madhabahuni anahubiri, anafika madhabahuni anaonekana ni mtumishi, anapiga na tai vizuri, lakini jicho la Bwana bado linaona. Kama bado unanielewa vizuri, sema amen.
Na Biblia inasema ole kwa mtu ambaye anajaribu kumficha Bwana mambo yake. Zaburi Isaya sura 29. Fungua Isaya 29 mstari wa 15. Tuko kipengele cha kwanza, yupo Mungu atuonaye tunapojificha. Isaya sura 29 mstari wa 15. Ngoja nisome. Biblia inasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao. Yaani katika mambo yale yasiyofaa. Naomba turudie wote pamoja. Sema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani. Nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Mnasikia watu jinsi wanavyojiuliza. Najitahidi kumficha Bwana matendo yako. Wewe mwenyewe ni shahidi kabisa. Kila mmoja nafsi yake ni askari juu ya maisha yake. Unajua kwamba mimi sijaokoka. Huwa natoaga mfano, nasema unaweza kumuona mtu kajaajaa vizuri kama binti yangu Josephine pale, unamkuta amependeza, watu wanasema huyu ana afya. Au Susan. Susan na Josephine si ndio wanaongoza kwa ubonge hapa kanisani? Anawafuata fuata Mama Sadiki. Sasa ndio yuko anawaigaiga. Sasa mtu unaweza kumuona mtu kanenepo kasema huyu yeye afya imekubali. Lakini kumbe yeye mwenyewe aliyenenepa sina najua ni vichomi alivyo navyo. Akikwambia bwana hongera bwana umenenepa, unasema acha. Hapa natamani hata nipungue. Tamani nipungue. Mama yangu mnamuelewa, anapima kilo zaidi ya 100. Alikuwa anapima kilo 105. Akawa anamwambia Mama Baida, anamwambia naomba tubadilishane mwili basi. Uchukue mwili wangu na mimi nichukue mwili wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Anajua vichomi anavyolala navyo. Kila mmoja katika maisha yake ya rohoni anajua uhalisia wa maisha yake ya kiroho. Unajua mimi nimeokoka kweli au nina ujanja ujanja fulani? Kuna mambo fulani fulani ninayotenda, ninayoishi nayo ambayo sio ya kweli, sio haki na ninayoficha. Watu wa namna ile wanasema ni nani atuonaye? Ni nani atujuae? Watu wa namna ile Biblia inasema ole wao wanaojitahidi kufanya namna ile. Nasema hivi mwanangu, usijitahidi kumficha Mungu jambo lolote, maana anaona. Kama bado unanielewa vizuri, sema tena amen. Nasema Mungu wetu anaona lolote ambalo ungefanya, hata ingekuwa kwenye giza nene, jicho la Bwana linaona. Hata ungekuwa peke yako msituni, jicho la Bwana linaona. Hata ungeenda mahali ambako hakuna anayekujua, jicho la Bwana linakuona. Sema amen. Nakumbuka kipindi fulani nimeenda Marekani, ndege kaniacha. Zilikuwepo ndege nyingi angani, wakasema ndege zitagongana. Ndege yetu sio kwamba iliniacha, haikuondoka. Shirika la ndege wakanichukulia guest moja kabambe sana. Yaani ndio ilikuwa mara ya kwanza na mimi najua nafungua kwa ufunguo, kumbe kuna kakadi fulani unaweka tu hivi te, mlango unafunguka. Niliwahi kuambia hicho kisa. Niliingia bafuni humo chumbani, natafuta bafu liko wapi, nazunguka. Bafu sioni, ni mabatani tu nafinya hivi vitu vinachomoka. Sabuni niitoe wapi? Nikasema jamani, msomi mzima tena askofu. Ndio yale yakawawa hapa, funika kikombe. Nikasema ngoja nitulize akili. Nikakaa kwenye kitanda nikasoma mazingira, soma mazingira, soma mazingira, nikaona vibatani. Mpaka vingine naenda nafinya havitoi kitu, kumbe ni vyuma vyuma tu. Lakini Mungu ashukuriwe, nilifanikiwa kupata mahali ambapo kuna bomba la maji. Lakini sabuni, niliogea sabuni ambayo sikuitaka, kwa sababu sikujua sasa niliyoitaka naipata wapi. Lakini nilioga nikalala. Wakati niko pale, niko kwenye hoteli kubwa sana, hakuna aliyenijua niko wapi, si ni kweli?
Malaya wa kizungu wa Marekani wanajipitisha pale. Wameshaambiwa humo ndani yumo bishop. Wengine wanakuja wananigongea mlango, wanasema I'm sorry, I'm sleeping. Wale wale wahudumu wanakuja, tafadhali kuna mtu anataka kuona, anasema no, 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 nimechoka nalala. Kwa nini? Najua hakuna mshirika anayeniona, mke wangu hayupo, lakini jicho la Bwana liko pale pale. Ni afadhali kumheshimu Mungu kuliko tunavyowaheshimu wanadamu. Ni afadhali kumwogopa Mungu kuliko tunavyowaogopa wanadamu. Wanadamu tunaogopana wenyewe kwa wenyewe, lakini heri tungemwogopa Mungu zaidi, maana Mungu anatuona. Kama unanielewa vizuri sema amen. Mungu alisaidia, nililala salama, nikaamka, nikachukua kabegi kangu, nikapiga simu, taxi ikaje kanipeleka airport, nikaondoka. Nikasema nimerudi nyumbani salama. Kuna wanafunzi mnasoma vyuo, vijana mnaishi huko, wafanya biashara kwenye majukumu yenu, kumbukeni kokote uliko Mungu anakuona. Hakuna mahali pa kujificha. Hata ungeingia Kariakoo shimoni, Mungu yupo. Hebu angalia kidogo lile andiko la Yeremia sura ya 23. Nitakupeleka kwa haraka kidogo. Yeremia sura ya 23 mstari wa 24. Msomaji nisaidie. Yeremia sura ya 23 mstari wa 24.
Yeremia sura 23 na mstari wa 24, Biblia inasema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri?
Ndio.
Nitarudia. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Jamani, hilo ni swali. Mungu anauliza, je, mtu yoyote anaweza kujificha mahali pasiri nisimuone? Jibu ni nini? Jibu ni hapana. Ehe.
Anaendelea hapa anasema, asema Bwana, je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Ndio. Mbingu na nchi si mimi nimejaa kote kote? Ehe.
Asema Bwana. Amen.
Amen. Watumishi wa Mungu sema wote amen. Sema tena amen. Mbingu na nchi zimejawa na mimi Mungu. Kokote unakokwenda jicho la Bwana lipo. Kokote unakojificha jicho la Bwana lipo. Kokote chochote unachotenda jicho la Bwana linakuona. Zaburi ya 139. Alafu niingie kwenye kipengele kingine. Zaburi 139
139 mstari
wa 7 na wa 8.
wa 7 na 8,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naona kuna watu wanatafuta. Zaburi 139 mstari wa 7 na wa 8. Karibu tusomee.
Biblia inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako?
Ndiyo. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Wewe uko.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Amen.
Amen. Sema tena amen. Niende. Huyu ni Daudi. Anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi mimi niweze kukimbia uso wako usinione? Anasema kama ningeliweza kupanda mbinguni, huko mbinguni ndiko kwako makao makuu. Na kama ningeshuka kuzimu, huko nako nikaweka kitanda changu, bado na huko kuzimu Mungu unafika. Hakuna mahali pa kujificha Mungu asituone. Katika Yeremia anasema ukipanda mbinguni yupo, ukishuka duniani yupo, ukienda kuzimu yupo. Na mimi ningependa niseme kwa kuwa jicho la Bwana linatuona kila mahali tunapokwenda, basi kila mahali tutende mema kuliko kutenda mabaya. Kama unanielewa uitikie kwa nguvu yote. Kila mahali tunapokuwa, hata kama watu hawatuoni, tutende mema, tusitende mabaya katika jina la Yesu. Nilikuwa namkumbusha mke wangu juzi, sikumbuki ni kama juzi, tulipoenda kumtembelea kijana wetu Simon kule Finland. Wazungu, mnajua wazungu wana tabia za ovyo. Yaani kama kuna watu ambao hawana maana ni wazungu.
Sasa yeye na mke wake na mama mkwe wake na baba mkwe wake wana uhuru wa kuvua nguo zote, wakabaki ndani ya chupi, wakaingia kuogelea ndani ya bwawa moja. Kuna yale ma swimming pool, mnajua wale matajiri wanakuwa na ma swimming pool ya kuogelea. Si baba, si mama, si mtoto. Sasa sisi, mimi na mke wangu tukajificha chumbani. Tukafunga kabisa milango na madirisha, tukafunga kabisa, kukawa giza, tukajifunika. Simona katujia, mama, mama, njoni tukaogelee. Akasema we, toa hiyo laana hapo. Sema, nyie mnaona aibu, sisi tunaingiaga kuna mahali kule panaitwa sauna. Sauna. Sauna kwa sababu kule ni nchi ya baridi, wanavua nguo zote mpaka na chupi. Wanaingia sauna, alafu kinakuwa chumba cha moto, watoke jasho ili sumu iondoke. Sema mbona huwa tunaingiaga sauna na hii ni kitu cha kawaida? Nikasema sisi taafifu wa bismillah, vipishe mbali. Yaani mimi na mke wangu tulikaa ndani, yani masaa na masaa mpaka tunasikia wanaongelea chumbani. Ndio nafungua nachungulia nikakuta wameshavaa. Nikamwambia mke wangu, bwana wametoka, twende na sisi tukapate supu kidogo. Lazima tulinde utakatifu popote tulipo. Tuilinde haki ya Mungu popote tulipo. Hata kama ingelikuwa ni mahali pasiri, tunasimama na Mungu wetu. Hata kama ni mahali tusipojulikana, tunasimama na Mungu wetu. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Sasa kama hakuna mahali tunapoweza kujificha Mungu asituone, cha msingi sasa ni kumwambia katika mambo yote Mungu peke yake atufiche. Kwa sababu sisi tukijificha Mungu atatuona. Hiki nakuja kipengele cha pili, tamani Mungu akufiche. Tamani Mungu akufiche. Hebu nikuulize swali. Mungu akikuficha, kuna anayeweza kukufichua? Shetani akikuficha, kuna anayeweza kukufichua? Mnanielewa swali langu? Nauliza tena, Mungu akikuficha, kuna anayeweza kukufichua? Shetani akikuficha, kuna anayeweza kukufichua? Nani? Mungu. Shetani anaweza kukuambia fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani wewe utaonekana mjanja, alafu unafanya yasiyompendeza Mungu. Shetani anakuambia tulia, tulia, yaani hakuna atakaye kugundua. Lakini iko siku ya siku Mungu aliyekuona atakuumbua. Ni afadhali kuliko kufichwa na shetani. Tumwambie Bwana, nifiche wewe. Mungu nifiche wewe. Mungu akinificha ninakuwa salama. Mungu akinificha hakuna atakayenidhuru. Mungu akinificha hata wachawi hawataniona. Mungu akinificha hata askari mgambo hawataniona. Tutamani Mungu wetu atufiche, sema amen. Mnaelewa kisa cha Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 6. Tufungue Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 13.
Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 13.
Ndiyo, mstari mmoja alafu taruka usome mstari wa 18.
Biblia inasema, akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Ndiyo. Ehe.
Akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. Mstari wa 18.
Endelea.
Mstari wa 18, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Amen.
Amen. Sema wote amen. Sema tena amen. Elisha alikuwa ni nabii mkubwa sana katika Israeli baada ya Eliya. Na kumbe wakati huo mfalme wa Sham alikuwa na uadui na mfalme wa Israeli. Kitu cha ajabu, Wakikaa kikao mfalme wa Shamu pamoja na watu wake ili waone namna gani wamshambulie mfalme wa Israeli. Elisha anakuwa kama yuko kwenye kile kikao, anaondoka anaenda anamwambia mfalme wa Israeli siri zote na mambo yote yaliyofanyika kwenye kikao. Wanakuta mfalme wa Israeli amejipanga. Siku zikaenda mara mbili mara tatu, mfalme wa Shamu akawaita mawaziri wake, akasema, jamani, ni nani ambaye tukikaa kikao anaondoka tena kwenda kumwambia mfalme wa Israeli? Kila mmoja akasema si mimi, si mimi, si mimi. Mmoja wao akanyosha kidole akasema, najua katika Israeli yupo nabii. Nabii ni jicho la Mungu. Nabii ni mdomo wa Mungu. Nabii anaposema ni Mungu amesema. Nabii anaona vya Mungu. Anasema kule Israeli yuko Elisha. Na Elisha tunapokaa kikao hapa, roho yake inakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo anachota yote anampelekea mfalme wa Israeli. Sema amen. Unaona manabii jinsi walivyo, wanajua hata vikao vinavyofanyika kwa siri. Leo hii tuna watu wanajitangaza ni manabii, lakini hamna lolote. Treni inatoka hapa Dar es Salaam inakwenda Dodoma, inaanguka, inaua watu. Na hapa Dar es Salaam kumejaa manabii kibao. Kwa nini wasione? Si ujanja huu? Alafu mnangoja treni imeshaanguka, watu wameshavunjika miguu, wengine viuno, wengine wamekufa. Alafu ndio nazo haleluya, alikuwa amenisema Bwana. Kwa nini hukusema mapema? Sisi tunataka manabii kama Elisha. Vitu vinafanyika Shamu, nabii anaona. Vitu vinafanyika kwa siri, nabii anaona. Kama unanielewa vizuri sema amina, amina. Yule mfalme wa Shamu akasema, sasa Elisha amecheza pabaya, naomba mkamtafute. Wakamsikia yuko Dathan. Katuma askari, nendeni. Kufupisha maelezo, tumesoma mstari wa 13 na 18. Soma mstari, arudia 18 na 19.
Mstari wa 18 Biblia inasema,
Ndio. Na walipomteremkia Elisha,
na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hao kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio, mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
sio,
Akawapeleka Samaria. Amen.
Amen. Mnasikia hiyo habari? Samaria ilikuwa ndio mji mkuu wa Israeli, yale mataifa 10. Wao wameteremka kundi kubwa. Yule Elisha alikuwa na mfanyakazi wake alikuwa anaitwa Gehazi. Gehazi ile alfajiri saa 11 anatoka nje, akakuta mlima wote umejaa askari na masilaha na nini, askari wengi. Akatetemeka hivi. Akaingia ndani akasema, baba, baba, huko nje tumezingirwa tayari. Akasema, wewe tulia kijana, walioko pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ndio ule wimbo wameimba waimbaji. Elisha alipojitokeza namna hii, sikiliza nikwambie, wale watu wa Sham, askari wa Sham walikuwa wanamjua Elisha sana, wanamuelewa Elisha sana kwa sababu ni nchi zinazopakana. Lakini Elisha alipojitokeza kwao asubuhi namna hii kumekucha, walishindwa kumuelewa. Elisha anawauliza, mnamtafuta nani? Sema, sisi tunamtafuta Elisha. Sema, mmepotea njia. Huu mji mliokuja sio wenyewe. Si mnasema mnamtafuta Elisha, kumbe wanayemuuliza ni nani? Elisha mwenyewe. Akasema twendeni. Majeshi yote yakamfuata Elisha mwenyewe, yani bila rungu, bila chochote, anawapeleka mpaka Samaria. Samaria anawapeleka mpaka ikulu kwa mfalme. Ile wameingia tu ikulu, akamwambia wote chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi wote. Ndio Elisha akasema, jamani, niliyewaleta hapa ni mimi Elisha. Ndio akasema, wakafungua macho, la haula la bila lamina, ni yeye mwenyewe.
Wanaanza kulaumu, ya tangu tumetoka kule mpaka tumefika, kama vile kutoka Mwenge unakuja Bunju, hamjamjua tu. Nani katufanyia haya? Kumbe aliyemficha Elisha asijulikane ni nani? Mungu alimficha Elisha asijulikane. Haleluya, haleluya. Na mimi nataka niseme kwako mchana wa leo, Bwana kufiche mbele ya macho ya maadui zako. Maadui zako wanaotaka kukufanyia mabaya, wakikuona wasikuelewe kwa jina la Yesu. Badala kukamata wewe, wakamkamata yule mganga wa kienyeji, wewe uwe salama. Kama unapokea sema ninapokea. Haleluya. Elisha alimwambia mfalme, mfalme usiue. Maanake pale walipokaa nguvu ziliwaisha, hawana ujanja, wamebaki wanamwangalia Elisha, wanasema huyu jamaa huyu anatisha. Maana yake ingekuwa ni kushika rungu ponda ponda tu pale wote wakaisha. Lakini Elisha mtumishi wa Mungu akasema, mfalme usifanye chochote, waandalie chakula wale. Wakishamaliza kula, wamekunywa na maji, wameshiba, tuwaelekeze njia warudi kwao. Wakaletewa wakutaka chipsi, wakutaka wali, wakutaka sembe, dona, na kasamaki wakala, wakashiba, na kajuisi wakashushia. Wakamwambia jamani, njia hii hapa, rudini kwenu. Maana yake Elisha sio wa kukamatwa ovyo ovyo. Elisha sio viwango vyenu. Elisha ni mtumishi wa Bwana. Elisha ni nabii wa Bwana. Elisha anafunikwa na Bwana. Elisha anafichwa na Yehova. Hakuna anayeweza kumuua Elisha. Ili uweze kumshika Elisha, labda Mungu mwenyewe akusaidie umgundue. Bila Mungu haiwezekani kumshika Elisha. Sema amen, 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 amen. Ungependa ufichwe na Bwana katika maisha yako? Kila yeyote anayemkaribia Mungu sana, Mungu anaanza kuweka utaratibu wake wa kumficha. Napenda Mungu wangu akufiche. Napenda Mungu wangu akufiche. Ngoja nikuongeze andiko kidogo hapa katika Zaburi sura 17. Daudi alifika mahali alimsihi Mungu, Mungu aweze kumficha. Mnajua katika watu ambao waliwindwa sana na adui ni Daudi. Nafikiri wasomaji wa Biblia mnaelewa, adui mkubwa wa Daudi alikuwa ni Sauli. Kamwinda kwa miaka 11 na miezi 6. Miaka 11 na miezi 6, usiku na mchana mtu anawindwa. Kuna mtu ameshawahi kuwindwa namna hiyo? Ukiwindwa miezi miwili tu mitatu napiga kelele. Daudi kawindwa miaka 11 na miezi 6. Na hawindwi na mtu mmoja, anawindwa na vikosi. Vikosi vinamwinda, anahama mji huu. Wakisikia yuko pale wanaingia. Kuna mahali pengine Daudi alikimbilia, wakamuhifadhi akalala usiku ule, usiku akaondoka. Jeshi la Sauli lilipojua likaingia kwenye ule mji, wakasema tumepata habari Daudi amelala hapa mji huu. Walipokataa kuonyesha kwa sababu wameshaondoka, waliua watu 85. Watu wakafa, Daudi ameshasepa zake ameondoka. Daudi alifika mahali akasema, Bwana, ninajua kwa nguvu za Sauli, kwa uwezo wa Sauli, peke yangu siwezi. Na ndio anachosema, kwa uwezo wangu na mbinu zangu siwezi. Kwa hiyo ili niwe salama, lazima wewe Mungu ndiye unifiche. Zaburi 17 mstari wa 8. Angalia lile andiko. Zaburi sura 17 mstari wa 8. Anasema nini?
Zaburi 17 mstari wa 8, Biblia inasema,
Haya ni maombi ya Daudi anamuomba Bwana. Anasema nini?
unilinde kama mboni ya jicho,
Unilinde Mungu kama mboni ya jicho.
unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Amen.
Amen. Kuna anayependa kulindwa na Bwana na yeye siku zote za maisha yake? Basi tufuatane kwa maneno haya. Sema, unilinde kama mboni ya jicho. Sasa wewe unapenda kulindwa na Bwana alafu unaongea sauti ya kinyonge namna hiyo? Ongea sauti ya kujikubali. Na maana yake hapa unaomba Mungu ni dua. Sema, unilinde kama mboni ya Jicho. Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Zaburi ile 143. Zaburi 143. Daudi anaendelea kumwomba Bwana amlinde na amfiche. Na mimi nataka nikwambie kuna haja na sisi tulindwe na Bwana na tufichwe na Bwana. Bila Mungu hatutatoboa. Zaburi 143 mstari mmoja ule mstari wa 9. Atasoma alafu tutarudia baadaye wote pamoja. Akishamaliza mimi nitawaongoza katika kuyasoma.
Zaburi 143 na mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, Ee Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche.
Ndio.
Amen.
Amen. Naomba turudie wote. E Bwana, uniponye na adui zangu.
Ee Bwana, uniponye na adui zangu,
Nimekukimbilia wewe.
nimekukimbilia wewe,
Ufanye nini? Ufanye nini?
unifiche.
Sema nimekukimbilia wewe unifiche.
Nimekukimbilia wewe, unifiche.
Makofi na vigelegele vya shangwe kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Nikwambie hivi, Mungu akikuficha kwenye mbawa zake, unaishi maisha ya kujiamini. Mungu akikuficha, unaishi duniani kama mfalme. Mungu akikuficha, hautaogopa chochote. Nakwambia, tamani kufichwa na Mungu wetu. Nasema tamani kufichwa na Mungu aliye hai. Daudi anamwambia, nimekukimbilia wewe Bwana, unifiche. Mungu akufiche katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mpe mkono aliyekaa naye, mwambie hakuna anayeweza kukuficha ukawa salama bila Mungu. Mwambie tena, jiache wazi mbele za Mungu, yeye ndiye akufiche. Mwambie ukijificha mbele za Mungu anakuacha wazi, lakini ukijiacha wazi machoni pake atakuficha. Kama unanielewa vizuri, piga kelele, sema amina. Kule kijijini kwa kina Efeli mbele kidogo, kuna kijiji kimoja jirani na kijiji cha kina Efeli kinaitwa Nyarubanda. Mchungaji Efeli ndiye anakijua Nyarubanda. Aliwahi kuishi mtumishi wa Mungu mmoja, alikuwa anaitwa Tanyagara. Tanyagara alikuwa ni mchungaji mfupi mfupi mwenye kaupara. Wakati ameenda kuanza kazi kijiji hicho na Bruno anakijua hicho kijiji vizuri, sababu ni jirani yao. Ameenda kuanza kazi katika kijiji cha Nyarubanda, anahubiri injili ya Kipentekoste. Wakati huo kuna kanisa la mwenyekiti. Nikifanya hivi mnanielewa? Kanisa la mwenyekiti ndio liko pale na hao watu wa Babakuli. Yeye ndiye anahubiri Yesu anaokoa, anatoa mapepo. Hawa kanisa la mwenyekiti wakasema huyu jamaa yuko anahamisha watu wetu, anahamishia kwao. Wakapanga, enzi zile 50,000 zilikuwa ni nyingi sana. Akatafuta watu, tena watu wenyewe miongoni mwa maaskari majambazi, lakini wengine ni maaskari. Akawapa 50,000, akasema fanyeni mnavyojua, hakikisheni huyu mtu wiki hii asiishi, aondoke, mumuue manake. Na wanajua Ntanyagara kila ikifika siku fulani anaenda kwenye mkesha kanisani, anarudi njiani kwenye kapori, na alikuwa na kabaiskeli kake kurudi nyumbani. Wakasema hii hela tumeila ya bure, maanake sio mkamatia tu hapa hapa njiani. Wakamsubiri njiani, mara mwezi inawaka, wamezagaa pale, wengine wamejificha kwenye kapori, wengine wakasema jamani, tukishamuona tu hamna kitu, tunaua alafu tunadumkiza. Kulikuwa na mashimo kubwa, mvua ikinyesha inajaa maji, wanasema tutamtupa humu ndani, alafu tupoteze ushahidi. Wakaenda siku hiyo bwana, na hela walishapokea ya huyu wa mwenyekiti, sinaelewa.
Ndanyagala kaenda kwenye mkesha, amemaliza, anarudi sasa nyumbani. Mungu wa ajabu, wale jamaa waliokuwa wanamsubiri, wale majambazi wale, wakasikia sauti zingine zimeshawapita, zingine ziko nyuma. Alafu ndani ya zile sauti zilizokwisha kupita, wanasikia mtu huku nyuma, yani wale ambao hawajafika pale walipo wale majambazi, wanasikia sauti, Ndanyagala, Ndanyagala, wanasikia sauti mbele kwa watu waliokwisha kupita. Hey! Mbona mnatuacha tusubirie? Kazeni mwendo, tumeshatangulia. Hivi Ndanyagala kishapita hapa jamani, mbona tujamuona? Mara mwezi inawaka, kila kitu kiko sawa, hawajaona hata mtu anakatiza pale. Ndanyagala kapita wapi? Haleluya! Wakasubiri pale mpaka asubuhi, kukapambazuka, Ndanyagala hawajamuona. Huyu jamaa mchawi. Mmoja kati ya wale akili kamjia akasema, ni Mungu kamficha huyu jamaa. Akatoka kule porini kaenda moja kwa moja nyumbani kwake. Akasema, baba, naomba niombee. Niombee kabisa, yani mimi nakuja kujisalimisha kwako. Unatisha. Wewe baba unatisha. Natisha kivipi? Ulivyotupita pale ule usiku, mimi sijui. Wote tumebaki tunashangaa. Kivipi? Sasa tulikuwa kwenye mkesha, Mbona mlikuwa watu wengi mbele, wengine nyuma, mnaitana Ndanyagala tusubiri. Sasa mimi mbona sijasikia mtu ananiita? Hakuna aliyeniita na nilikuwa peke yangu na nimepita pale pale. Nikaenda nyumbani nikalala. Wala sikuwa na mtu mwingine. Basi wale sasa waliokuwa wanaitana ni kina nani eti Ndanyagala tungoje? Ndanyagala katulia akafikiri, akawaambia hao ni malaika zangu wanaonilindaga. Alipatia alikosea. Jamani, wale mliowasikia ni mabodyguard wangu wanaonilinda. Na katika wale mabodyguard kuna mwingine ni malaika anayeitwa Ndanyagala. Kwa hiyo miongoni mwa kina Ndanyagala, mimi ni Ndanyagala mwanadamu, yuko Ndanyagala malaika. Ndio waliokuwa wanaitana sasa. Ndio maana nikapita salama. Sasa niongoze sala ya toba, mimi naamua kuokoka. Jamaa kapigwa sala ya toba. Kwa sababu Ndanyagala amesalimika na mtu ameokoka. Hebu niwaulize, ni nani aliyemhifadhi Ndanyagala sionekane? Mungu alimficha Ndanyagala. Ni mangapi Mungu anayokuepusha nayo wewe? Pengine mengine unajua, mengine hujui. Ni mengi. Jamani, niwaambie hivi, tunapolala usiku, ili yanga linajaa vituko. Wenye macho ya kichawi wanaona mengi, wenye macho ya rohoni ya kuona wanaona mengi, lakini sisi tunalala tunakoroma mpaka asubuhi bila kichezo. Hatuna hirizi mlangoni, hatuna hirizi popote. Tunakuwa salama kwa sababu yuko Mungu anayetuficha. Nasema yuko Mungu anayetuficha. Haleluya, haleluya. Yes. Nashangaa unaposhangilia Mungu mzuri ukiwa umekaa unashindwa hata kusimama. Naomba ukimjua huyu Mungu anaweza kukuficha ukawa salama, hata maadui zako wasikushike, utasimama kwa ajili yake na kumshangilia. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo tumwambie Bwana, nimekukimbilia wewe, ufanye nini? Unifiche. Naomba ukae. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niseme hivi. Kizazi tulichofikia, mnasikia dunia hivi leo wanatafuta, wanadai haki za binadamu. Si mnaelewa? Na kanisa limeshaonekana ni ndio kinachozuia sana mambo yao yasiende mbele. Ngoja nirahisishe, mnajuaga vitu vingi, pengine mnaweza kugundua mengine kuliko mimi. Lakini mnajua katika kudai haki za binadamu wanataka kwamba dunia ikubaliane na ushoga na usagaji. Simeshasikia vizuri hapo.
Mwanaume aruhusiwe kuoa mwanaume mwenzake na mwanamke afike mahali aoe mwanamke mwenzake. Hili jambo kwa Wakristo ni jambo baya sana, ni uovu ambao Mungu hawezi kuvumilia. Na hiyo dhambi ndio iliyosababisha Sodoma na Gomora ichomwe moto. Na nielewa vizuri. Nakumbuka malaika wawili walienda kwa Lutu, wenyeji wa mji, wakasema tunataka hao vijana tuwaingilie kinyume na maumbile. Lutu akasema nina binti zangu wangapi? Wawili. Naomba niwape binti zangu, muwaingilie binti zangu, lakini hao wageni muwache. Sema hatutaki tena wanawake, tunataka wanaume wenzetu. Ndicho kilichofanya Sodoma na Gomora ichomwe moto. Na ukisoma Warumi anasema wanadamu wameasi mpaka wamefika mahali wanabadilisha asili ya maumbile. Mtu anasikia tamaa kwa mwanaume mwenzake na mwanamke anasikia tamaa kwa mwanamke mwenzake. Ni uovu uliopitiliza. Kanisa tunajaribu kupiga kelele, lakini kama vile hatusikilizwi, kwa sababu yule kiongozi mkuu anayedai ndiye kiongozi mkuu wa Kristo duniani. Mnanielewa? Mnamjua kiongozi mkuu wa Kristo anayejidai kiongozi mkuu wa Kristo duniani? Ameshasema yeye anaona mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, yote ni sawa, tusiwahukumu, ni haki za binadamu. Na anasema hii Biblia tusiitegemee sana kwa sababu ina maelfu ya miaka. Sasa kitabu ambacho kimeshakuwa maelfu ya miaka tusikitegemee kwa sababu kimezeeka. Kwa hiyo wanatafuta kitabu kingine kitakachotumika badala ya Biblia ambacho chenyewe kitaruhusu ushoga, kitaruhusu usagaji, kitaruhusu mwanadamu kuoa mnyama au kuolewa na mnyama. Haya mambo ninazungumza kule Marekani yameshakuwa ni vitu vya kawaida sana. Yaani mwanaume anaondoka na mbwa anaenda serikalini, anaandikisha huyu ni mke wangu. Mbwa yuko anatikisa mkia hivi, anasema ni mke wangu. Na serikali inaandika posho. Posho kwa ajili ya yule mbwa. Kuna mbwa kule Marekani wanaishi vizuri, ambaye tuseme Waswahili 10 wanaweza wakala posho ya huyo mbwa wasimalize. Mbwa ana heshima kuliko mwanadamu kule. Sasa wanataka walete ule ushenzi wa kule uingie mpaka Afrika. Sasa wanakuja huko Afrika, wachungaji wa kweli, maaskofu wa kweli wanakemea, wanakataa, wanasema hatukubaliani ushetani wa namna hii, hatukubaliani. Na wapongeza viongozi wa Afrika, wa marais kadha wa kadha walioko Afrika ambao wanapinga kwa nguvu zote swala la namna hii. Na wapongeza sana. Na wale marais kama kina Museveni tuwaombee, maana wamejitokeza hadharani wanasema hatukubali. Wao ukigundulika ni shoga unapigwa mpaka unakufa. Na ziko nchi 10 zimeshatoa amri, agizo au sheria ya mtu kuuawa kama ni shoga au kama ni msagaji. Sisi pamoja na kwamba tuwaombee wafe, tunawaombea waokoke. Sasa naomba nisikilize vizuri. Hii roho imemwagwa. Wameona Afrika vitu vingi sana. Watu wengi wanakataa wa Afrika vinavyotoka Ulaya. Zile tabia za kizungu watu wanakataa. Kwa hiyo wameamua waje na mbinu. Wanabadilisha hormones. Sijui Kiswahili cha hormones ni nini?
Kichocheo.
Ni homoni. Wanasema homoni. Homoni za kiume ziwe kama za kike na homoni za kike ziwe kama za kiume. Kwa hiyo wanachofanya, kuna perfume. Mmeshawahi kusikia kwamba watoto wa shuleni wanagawiwa miswaki na perfume na sabuni na nini? Vile vitu shaurini watoto wetu, tuwashauri watoto wetu wavipokee. Wakishavipokea wakavitupe chooni, wasitumie. Sababu ile perfume, ile sabuni tu akiongea namna hii, Inabadilisha hormones. Utashangaa baada ya muda mtoto wako wa kike anaanza kumtamani mtoto wa kike mwenzake, na mtoto wa kiume anaanza kutamani wa kiume mwenzake. Kumbe wanabadilisha hormones kisayansi. Ile perfume ukijipulizia tu inakubadilisha hormones. Kwa hiyo kanisa tunakoelekea tutajikuta humu ndani ya washirika tunaanza kuwa na wasagaji na wanani na mashoga. Wewe unaomba, wenzako wanatumia sayansi. Unaomba, wenzako wanatumia sayansi. Na mimi ndio ningetaka niseme namna hii, tufike mahali wazazi ambao tuna watoto wa kike au wa kiume, tusiwafiche mambo, tuwaambie ukweli kwamba jamani, watoto wetu sisi wa Afrika asili yetu ni hivi. Mambo ya ushoga, mambo ya usagaji ni ushetani. Tuambie wazi na tuambie mabadiliko ya miili yao, na wao wakiona kitu tofauti katika maisha yao watuambie sisi wazazi. Bado mnanielewa vizuri? Lakini pamoja na kuwaambia, pamoja na kuwafundisha,